Walinena wavyele kuwa kile anachoweza kufanya mwanamume basi mwanamke pia anaweza kukifanya tena kwa ubora zaidi. Uhalisi wa usemi huu unadhihirika katika kituo cha kuzalisha kawi cha Ol Karia, ambapo baadhi ya vitengo muhimu vya uhandisi vinasimamiwa na wanawake licha ya taaluma hiyo kuhusishwa na taasubi ya kiume. Tulitangamana na mmoja kati yao na hapa simulizi yake.
My name is Engineer Teresa Karani. I joined KenGen as a graduate engineer and rose through the ranks to become an assistant manager. Previously, I was a chief engineer in charge of technical services. From day to day basis, resolving challenges that may be existing in our power plants. Tangu nilikuwa shuleni nikiwa mtoto, nilikuwa napenda hesabu na fizikia, nilikuwa napata alama mzuri. Kwa hivyo nilionelea vizuri nichukue hiyo kazi ya uhandisi. Kazi yenyewe sio ngumu. Kazi yenyewe ni kitu ya kufurahia, ni kitu mtu anaweza fanya, bora tu utie bidii na ukuwe na mwelekeo. Kumbuka siku moja ilikuwa tarehe 31 mwisho wa mwaka, tulikuwa tunatarajia kwenda sikukuu ya mwaka mpya. Mtambo yetu moja ya Ol Karia 2 ilitoka na ikasababisha Kenya yote kuwa na blackout. Ilitubidi turudi kwa machine tufanye kazi karibu siku mbili tatu ndio tuweze kurudisha mitambo. Mafanikio yangu kubwa kabisa hapa ni kutengeneza kikundi ama team ile nafanya kazi nayo hapa katika stations za geothermal. Hapo awali tulikuwa wachache sana, tulitafuta vijana tukawaajiri kazi, tukawafundisha, tukawatia moyo, tukawalea na kufikia sasa hii tuko na kikundi chenye kiko na ukakamavu sana na hakuna shida yoyote hawezi tatua kwa hii mitambo yetu hapa. Ningewasihi wasichana wadogo na wale wako shule na wapee moyo waweze kuchukua jukumu na kutia bidii na siku moja watajaliwa kuwa wahandisi.